Tunapambana kuyakamilisha hayo na kuanzisha mengine mapya kwa ajili ya Butiama. Ninaumizwa sana na ufugaji wa unakuwa na ng'ombe mmoja anakupa nusu lita ya maziwa kwa siku. Nimeanza kuzungumza na wataalamu wa mifugo wa wilaya yetu, na nitamwomba waziri ikiwezekana wahamie Butiama ili watu watoke kupata nusu lita ya maziwa, ikiwezekana angalau kwa kuanzia mpata angalau lita 12 kwa ng'ombe kwa siku. Na huo uwezo upo. Mimi nimefuga ng'ombe nikiwa Simiyu, nilikuwa napata lita 20 kwa siku. Asubuhi lita 12, jioni lita 8, lita 20. Na nikawa nauza maziwa. Ng'ombe mmoja lita 20. Wewe ng'ombe moja robo lita. Unahitaji ng'ombe wangapi ili upate lita 20? Ng'ombe 40, sio? Sasa ukitaka ng'ombe 40 utamlisha wapi? Machungani, maji, dawa za mifugo. Kwa hiyo hawa wataalamu watatusaidia kuelimisha wananchi wetu. Kilimo, tunajua watu mnalima mashamba makubwa. Shamba moja, ekari moja ina uwezekano wa kutoa mahindi magunia ya kilo 135 mpaka 40 eka hii. Lakini sisi hapa eka moja tunapata magunia mangapi? Wataalamu wapo, wanaitwa wataalamu wa kilimo, wanalipwa mishahara kwa sababu ya kutoa huduma za kitaalamu za kilimo kwenye maeneo yetu. Mimi na Mheshimiwa Waziri tutawa challenge, kwa nini hawajanyanyuka kutoka maofisini wakawasaidia wakulima waondoke kwenye kupata magunia mawili na wapande angalau kwenda magunia 25 hadi wafika 40? Kwani ni dhambi? Sasa ili ufikishe magunia 35, kama unapata wewe gunia mbili, unatakiwa ulime ekari ngapi? Eka 17. Mnazo hizo ekari? Sasa tunayo kazi ya kufanya. Mifugo tunayo kazi, kwenye kilimo tunayo kazi. Jambo linalotia mimi faraja, tunacho chuo kikuu cha kilimo cha Mwalimu Nyerere, kinaitwa kwa Kizanaki The Mwalimu Julius K. Nyerere University of Agriculture and Technology. Hebu semeni kwa hicho Kizanaki. Hicho chuo kikubwa cha kilimo hicho cha kilimo na teknolojia cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere cha Butiama kinakusudia kufundisha wataalamu wa kilimo, mifugo na kada zote za kilimo. Na wameniambia, nilikuwa naongea na profesa majuzi hapa, kwa kuanzia wanataka kufundisha wataalamu wa certificate, kwamba wa cheti wale ambao watakuwa wanapita humu wanawasaidia wananchi. Tunataka chuo hiki kisiwe kama SUA ya Dodoma ile, kiwe chuo chenye kuleta tija kwa wananchi wanaozunguka karibu na chuo. Na ninyi mko hapa, tunataka vijishamba vyenu sasa. Uhitaji kulima eka 10, lima eka moja, magunia 35 mpaka 40. Sasa kutosha kula kwa mwaka. Kwa nini uchoshe mgongo mamangu kupalilia eka 10,000, eka 10, wakati ungeweza kupalilia eka moja ukapata mazao makubwa au mengi kuliko kulima eka 10? Mngependa mpate huo utaalamu? Ndio. Nyanya, ulime nyanya ambayo inaweza kudumu mwezi mzima haijaoza. Uwezekano huo upo na utaalamu huo upo. Nyanya moja wakati mwingine inarefuka, huwa mnaenda kwenye maonyesho ya kilimo, sio? Mche wa nyanya unanizidi mimi, unaweza kaendelea huko juu, na kila eneo kuna matawi, unakuta zaidi ya nyanya 100 kwenye tawi hili, kwenye shina hili. Hujatajirika. Lakini leo mtu analima vinyanya eka nzima debe 3. Tunataka eka nzima tani 10, na inawezekana kama wataalamu wa kilimo watatusaidia kutuelimisha. Na Mheshimiwa Dr. Samia ametoa mpaka vifaa vya kupima ubora wa udongo na kuonyesha kwamba udongo huu uweke mbolea gani ili mazao yafanye vizuri. Wataalamu wetu wapo halmashauri na wengine mkoani, hizo taaluma wanazo na vifaa hivyo wanavyo, wanaweza kutusaidia. Mmeelewa hiyo ajenda jamani? Mmesikia yaliyofanyika Butiama? Mmesikia yaliyofanyika kwenye kata yenu hii? Mmesikia yale yaliyofanyika Tanzania niliyoyataja kwa uchache? Ndizo nyenzo na nondo za kuwagonga wapinzani hizo. Mwende mkawajibu, yamefanyika mengi ambayo bado mipango ya kuyafanya ipo. Mbunge wetu katuambia, watendaji wa serikali wametuambia. Wanabishana hawajafanya kitu bwana, amefanya. Hebu angalia, wakaanza kupitia.